Taasisi ya NGOLAC Ngorongoro Legal Aid Center imekabidhiwa fimbo 44 za kuongozea watu wasioona na taasisi ya CBM Christian Blind Mission kwa lengo la kuwasaidia watu wenye ulemavu wa macho wilayani Ngorongoro. Meneja programu wa CBM Jamhuri Deule akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hilo wakati wa makabidhiano hayo yaliyofanyika leo Julai 11, 2024 katika ofisi za CBM jijini Dar es Salaam, amesema kuwa lengo la taasisi yao ni kuendelea kuwasaidia watu wenye ulemavu kwa kuwapa mahitaji yao mbalimbali ili na wao waweze kufurahia maisha yao. Kwa upande wake, mratibu wa dawati la watu wenye ulemavu kwenye taasisi ya NGOLAC, Moses Molel, ameishukuru CBM kwa kuwapa fimbo hizo ambazo zitakuwa ni msaada mkubwa kwa watu wasioona. Aidha, mwakilishi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC dawati la watu wenye ulemavu aliyeshiriki katika maadhimisho hayo, Emmanuel Majeshi, amesema kuwa kumpa mtu asiyeona fimbo ya kumuongoza ni sawa na kumpa macho, hivyo ameipongeza CBM kwa hatua hiyo.
Kwa binafsi niseme ni juhudi kubwa mmekuwa mkisaidia kwa namna ile tulivyotuma ya maombi haya, hamkusita, na ni jambo kubwa ambalo inabidi tushukuru na kutanguliza shukrani zetu kwamba hamkuacha kama wadau wetu wa muhimu. Baada ya kufika ofisini kwenu hapa, tuliona umuhimu wenu kwa kujitolea kwenu na kukubali kusema kwamba kama pati ya sehemu ya Ngorongoro ambayo pengine ilikuwa ni pengine kwa asilimia fulani ilikuwa haijafikiwa kwenye huduma ya watu wenye ulemavu, mara baada ya kufika hapa mwezi wa tatu tulivyotanguliza, tuliona kwanza mwitikio wenu mkubwa wa kutupokea, lakini pia tulivyotuma maombi yetu zaidi tushukuru kwa maana kwamba mmeonyesha ile tuseme uchanya juu yetu sisi watu ambao tunadili na wenye mahitaji haya ya watu wenye ulemavu katika wilaya ya Ngorongoro na hususan kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nisiseme sana, hata hicho mlichotanguliza kutoa hivyo fimbo 44 kwa uhalisia itakuwa ni sehemu kubwa ya kuwasapoti jamii ya hawa watu wenye ulemavu wa macho, yani hususan wasioona katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, kwa kuwa bado ni changamoto na bado uhitaji pia ni mkubwa. Kwa hiyo kama pia mlivyosema, mmejaribu kushirikisha hilo jambo la outreach kwa KCMC na bado mnasubiria majibu, na sisi tunategemea sana waje kuona.
Ni kweli CBM tuna support vitu kama hivi kwa sababu CBM our project mainly ni kusupport people with disabilities. Kwa hivyo tulivyopokea tukazichakata ndani na kuona namna gani tunaweza tukasupport, lakini zipo tunazo support direct na zipo ambazo tuna support kupitia partners. Kwa mfano huduma sisi hatutoi, tunatumia partners. Kwa mfano tukisema rehabilitation tunatumia wenzetu wa CCBRT, tukisema labda huduma za macho tunatumia KCMC kwa ukanda wa Ngorongoro. Na baada ya ile simu yako kaka Moses, tulishazungumza na watu wa KCMC kuona namna gani wanaweza wakaiweka hii kwenye sehemu za outreach kwenye near future.
Ndio.
It's not confirmed, lakini tuliwaomba kwa kuwa ulisema kuna idadi ya zaidi ya watu wenye ulemavu 500, tukasema waje watazame na kuona wanaweza wakasapoti kwa kiasi gani wanaofanya outreach zao.
Okay.
So maombi ambayo tutayafanyia kazi, technically tutajibu yote ambayo tunaweza kuyatekeleza, lakini leo tunaweza kutoa baadhi ya vitu vilivyokuwepo. Tuna white canes around 44 ambazo zilikuwepo wakati tunaendelea kuchakata vitu vingine. So tuliona tukutane kwanza tuzungumze, lakini pili tukukaribishe CBM, tatu kusema maombi tumeyapokea, tunayafanyia kazi kwa kiasi ambacho tunadhani tunaweza, tutarespond direct.
Kiukweli ni wapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, na mimi kiukweli nimekuwa fan wa CBM kwa muda mrefu kidogo, nikiwa zaidi interested kwa namna ambavyo mnajielekeza kuona ni kwa namna gani mnazipunguza changamoto za watu wenye ulemavu. Kimsingi changamoto ni nyingi, zinahitaji wadau tofauti ambao they are really committed kuona wanafanyaje ili kuchagiza ustawi wa hili kundi muhimu la watu wenye ulemavu. Ambacho nimekifanya kwa NGOLAC It's really demonstrating how committed you are, how really committed you are. Na kiukweli naweza kusema ni kidogo, lakini kiuhalisia unapompatia mtu mmoja asiyeona fimbo ni sawa na umempatia macho, si ndio bwana? Ni sawa na umempatia macho. Kwa hiyo kama tutakuwa sababu au sehemu ya kufanya watu zaidi ya 40 na kitu kuwa na macho na mwongozo, hii ni kitu muhimu sana, na naamini ni mchango adhimu kabisa, na kiukweli we really appreciate. Na sisi kama defenders, watetezi wa watetezi wenye ulemavu tunafurahi kuona kama NGOLAC kwa maana ya taasisi ambavyo kimsingi inajikita kwenye kuyaangazia madhila ambayo watu wenye ulemavu wanayapitia na kuona ni kwa namna gani wanapata solution zake.
Leo tunatoa let's say kama ni white cane, lakini CBM tunafanya zaidi ya kutoa, hasa kwenye kujengea uwezo upande wa partners, ili tunasema tuwe na uwezo wa kuendelea kuwafikia watu wengi wenye uhitaji. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa maana kwamba siku ya leo pamoja na support ambayo tumeweza kuitoa hapa ndogo, lakini tuna imani tutaweza kukuza mashirikiano yetu kwa mapana zaidi.